Kikosi cha wanajeshi kitajumuishwa katika operesheni za kudhibiti usalama msimu huu wa Krismasi. Katibu wa Wizara ya Usalama Raymond Omollo amesema kuwa wanajeshi watasimamia kituo cha operesheni katika kambi ya jeshi ya Lang'ata ili kuwasaidia polisi zaidi ya 1,000 watakaoshika doria msimu huu wa sikukuu. Ode Francis ana mengi zaidi.
Vitengo vya usalama vimejiandaa kupambana na uhalifu msimu wa Krismasi ukiwadia. Mikakati ikiwekwa kuanzia ardhini, majini hadi hewani.
A total of 10,317 officers have been deployed for this exercise.
Kikosi cha wanajeshi kwa mara ya kwanza kikijumuishwa kusaidia polisi kudhibiti usalama kwa kutoa vifaa muhimu vitakavyosaidia operesheni zao.
The involvement of Kenya Defence Forces, you will have noticed that part of why we are including them as part of this multi-agency team is to be able to utilize some of the assets that they have to support the operations of all the other security actors, whether it's in terms of air assets, should there be a need for us to do so.
Kitovu cha operesheni hizo kikiwa katika kambi ya wanajeshi ya Lang'ata hapa Nairobi.
We are activating the National Multi-Agency Command Center at the Lang'ata Barracks.
Wezi wa magari, matapeli wa mitandaoni, wauzaji wa vileo ghushi, walanguzi wa mihadarati na wanaotumia watoto wa ombaomba wakionywa. Haya yanajiri huku idadi ya polisi ikitajwa kuwa chini baada ya uajiri wa maafisa wa usalama ukisalia kitendawili kwa miaka 2 sasa.
All the multi-agency command centers to be manned on a 24-hour basis, and this means that all the officers that have been deployed, the 10,000 plus, are directed to resume duty with immediate effect.
Katika kaunti ya Mombasa, washukiwa 33 wamekamatwa na tani 4 za bangi, kilo 3.4 za heroini pamoja na gramu 400 za kokeni zimenaswa katika operesheni ya miezi 3.
Transact your business in a safe environment. Because we have sustained the security, what remains now is enhancing so that we can achieve our desired results. And our desired result is safety of the coast region.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.